Mwanangu,
Baba,
kwa hali niliyonayo nahisi siku moja sintaamka, hata kama nikifa mwanangu, hakikisha mnapendana na mumpende mama yenu, kwani mama yenu ana kipindi kigumu sana. Mwanangu Zawadi.
usiseme hivyo baba yangu. Mimi naamini ipo siku utasimama tena na afya yako itarejea kama zamani. Lakini pia nakuahidi baba, nitampenda mdogo wangu Zabibu na nitamtizama mama yangu kwa makini zaidi. Kunywa maji kidogo baba.
Nilizaliwa kwenye kelele za dunia, machungu yangu yakiwa zawadi ya kwanza. Zawadi, kilio changu hakikusikika, nilihesabiwa miongoni mwa waliokosa zawadi. Nikawa nikiona macho yanayokata tamaa, mikono iko.
Mtendaji, naomba msaada wako. Mume wangu anaumwa sana, licha msaada binafsi, wewe ni kiongozi wa serikali, sisi wananchi tuna haki ya kupata msaada wako. Mtendaji, naomba unisaidie.
Mama Zawadi, msaada kwangu umejaa tele, isipokuwa ni wewe tu ndo hautaki msaada wangu. Mama Zawadi, ninachokuomba ni kitu kimoja. Ukikubali kushirikiana mapenzi na mimi, nitakupatia msaada kwa mgonjwa wako. Wanawake wote hapa kijijini wote walikubali kushiriki mapenzi na mimi, isipokuwa wewe tu ndio unajifanya kuwa mgumu. Sasa ukiwa tayari kufanya mapenzi na mimi, nitakupatia ule msaada kumtibia mgonjwa wako.
Zawadi ya maisha ni maumivu haya, kila siku ni kivuli cha jana, kila sauti yangu ya ndani ipo kimya, nikiongea majibu yanatoka hakuna. Maumivu moyoni, sina tafrani. Maumivu moyoni, sina tafrani. Zawadi yangu ni maumivu, zawadi yangu zawadi. Zawadi ya maisha ni maumivu.
Sasa hapa ndo tuongee vizuri. Hivi Zawadi, wewe umekuwa una nini wewe? Babako mzulumati anadaiwa viwanja, bado madeni. Wewe mtoto wake mwizi wa mabwana za watu. Hivi wewe Hamza umempa nini wewe? Anakuwa hasikila mwezini wala mnadiswala. Ni wewe tu. Umempa nini? Eh? Sasa nakwambia hivi, achana na bwana wangu. Na ukiendelea tutakufundisha adabu. Suzi, maliza kazi yako. Wewe ukome kuchukua mabwana za watu. Eh.
Zawadi, oh zawadi, zawadi, oh zawadi, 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 pole, zawadi, zawadi, yelele mama, yeah, yeah, zawadi, we zawadi, zawadi.
Ya saizi mke wa Swedi,
Wewe unazionaje? Hizo za saizi wewe unazionaje? Ziko sawa wewe? Hivi wewe tutakudai madeni yetu mpaka lini? Kila siku madeni yetu tunadai, kula mnakula, mnapendeza, ona ulivyong'aa kwa kutumia pesa zetu sisi. Sisi hatuna kazi nazo, mna kazi nazo nyinyi hapo ambao tunawadai. Tunaombeni hela zetu. Mme wako anaumwa, unamuuguza kwa pesa zetu. Mnakula mnashiba kwa pesa zetu. Mambo yenu yote mnafanya kwa pesa. Tunaombeni pesa zetu babu, sisi sio tuliowaleta hapa kijijini. Mmekuja na magari ya mkaa, sijui na magari ya nini ya lift, mtajua wenyewe. Nachotaka mimi ni hela zetu. Tena mtukome kabisa, naomba hela zetu. Si mlikuja na utaratibu wenu, tunaombeni hela zetu. Naishi kwa hela za watu wengine. Mbona sisi tunatafuta? Nyie mnashindwa lini kutafuta hela zenu? Bibi wewe, naomba hela zetu.
Bi Mariamu, samahani, naomba uwe na roho ya huruma. Mume wangu akipona tu tutakupa pesa zako.
Bi Mariamu, naomba uwe na roho ya huruma. Asipopona akafa. Akifa, hela zetu tena aenda kuzikwa nazo. Zinaenda kaburini hela zetu. Mimi sitaki kujua apone, afe, afanye nini, nachotaka mimi ni hela zetu. Naomba hela zangu.
Zawadi,
Mume wangu Baba Zawadi, kwa sasa nakata tamaa. Kila nikienda kwa mtendaji, maneno anayoniambia hata haeleweki, na urafiki wenu sijui ulikuwa vipi, hata sielewi mimi. Kila nikienda maneno ya ovyo, hata maneno mengine siwezi kukutamkia mume wangu Mzee Konge. Sijui nitafanya nini mimi.
Mama Zawadi, natambua unapitia kipindi kigumu sana kwa sasa, lakini kwanza namshukuru Mungu kama mke nimepata, na vile vile mke wangu, achana na hayo mambo yanayokusumbua. Mimi nitapona tu kwa uwezo wa Mungu, wala usihangaike na mawazo mengi mke wangu, tapona tu, Mungu yupo.
Mume wangu, siwezi kukata tamaa hata siku moja. Kwa hali uliyokuwa nayo hii, nataka nipambane mpaka upone mume wangu. Siwezi kukubali. Karibu, karibu. Ah, Swedi, karibu.
Asante, na shida na mzee Konge.
Mzee Konge anaumwa sana, Hawezi kusimama wala kutembea, yaani wa kitandani tu.
Basi ingia ndani ya kuonyesha pesa zangu zilipo, unipe niondoke nazo.
Nilikutana na mke wako nikamwambia baada ya wiki 2 tutakuletea pesa zako.
Hivi ulikutana na mke wangu ukamwambia utampa pesa au ulikutana na mke wangu ukampa maneno ya shombo? Mama Zawadi, mimi nilichoijia hapa ni pesa zangu. Hivi mnajisikiaje kutumia pesa zangu angali mimi napata shida, changamoto na familia zangu, nyie mnafurahia pesa zangu ambazo mnakula na kunywa. Mzee Konge anatumia uzee wake kutunyanyasa sisi vijana, na sisi vijana tuweze tukatumia ujana wetu kumnyanyasa mzee Konge. Mama Zawadi, ninachohitaji ni pesa zangu. Hano ndaringi hano nichibira cyane ngutuna. Mwana mkanya rubendo hano ndiringi hano nomutaka ndetano nako. Mama Zawadi, ichimbira cyane ngutuna. Nadhani unigure. Nadhani umenisikia, nakupa siku mbili tu ndio napata pesa zangu.
Zawadi.
Mama Zawadi! Mwanangu Zabibu. Mwanangu Zabibu. Mwanangu. Mwanangu. Basi mwanangu jamani. Mwanangu. Zabibu mwanangu. Mwanangu Zabibu. Zabibu. Mwanangu tulia mwanangu jamani. Mungu Baba mimi.
Wewe Swedi, Swedi msubiri kwanza. Swedi, Swedi. Hivi Swedi wewe una matatizo gani lakini wewe? Yaani Swedi pesa zetu zinaenda, zinapotea, wewe unashindwa umekaa tu. Kama umeshindwa kuwadai niambie mimi niende nikawadai. Wewe mtu unadai kama ndugu yako, wewe uko nao wale wale. Wewe uko nao. Hata kesho na kesho kutwa Swedi. Kesho na kesho kutwa umepata shida, kuna mtu atakusaidia pale wewe? Kuna mtu atakutetea wewe? Swedi kama umeshindwa kuwahamisha, naomba unipe hiyo kazi mwenyewe. Mbona hiyo naiweza, niende nikawadai mwenyewe. Na nakwambia hivi, nataka uwahamishe.
Mke wangu, inapaswa tutumie binadamu kuwahamisha wale. Wale ni binadamu wenzetu.
Ubinadamu unaujua wewe? Kama wao ni binadamu, mbona wameshindwa kutulipa hela zetu? Alafu wewe Swedi nakuangalia sana wewe, au unamtaka yule mama Zawadi? Maana sikuelewi. Unamtaka eti?
Ah, mke wangu, umefika mbali. Umefika mbali.
Sasa ni hivi, kama umeshindwa kuwahamisha, naenda kuwahamisha mimi. Subiri nikuonyeshe.
Bali ya saizi.
Ah, mtendaji salama. Karibu.
Asante. Swedi, mbona kumekuwa na kelele nyingi? Watu tunapita kule barabarani tunasikiliza tu kelele zenu. Swedi, hivi upo tayari kupoteza mali zako ambazo umetafuta kwa nguvu kubwa na jasho na damu, eti kisa ubinadamu? Swedi, nilikwambia yule mtu unaweza kumhamisha wakati wowote, lakini naona bado una dray. Sasa naomba nikuahidi kitu kimoja, mimi nitakusaidia kwa ajili ya kumhamisha yule mtu.
Sawa mtendaji. Unachekacheka nini? Hebu ingia ndani.
Mtendaji. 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 Samahani mtendaji. Naomba kanisaidie, mume wangu anaumwa sana.
We vipi?
Mbona unatuvamia vamia usiku wakati watu tuna starehe zetu, alafu unakuja wewe mtendaji, mtendaji. Umesikia muda ni muda wa kazi huu? Huu ni muda wa kufanya starehe zetu saizi. Eh? Toka bwana. Wakati nilipokuwa nahitaji kile ninachokitaka, ulijifanya tetere. Toka hapa. Toka hapa. Nenda.
Mtendaji. Si Zawadi huyu.
Ndio mwenyewe.
Shida gani?
Kwani huu ni muda wa kazi? Saizi usiku watu tuna starehe zetu. Alafu anakuja eti wewe mtendaji nikusaidie. Nimsaidie nini saizi?
Achana naye bana, mtu mzima.
Zawadi, Zawadi, Mama Zawadi, Zawadi, Zabibu, Zawadi.
Baba, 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 umekuwaje baba? Zabibu baba, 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 baba,
Zawadi mama, Zawadi nakufa mwanangu.
baba, Zabibu, Zabibu baba.
Nakufa mwanangu.
Zabibu, mwangalie baba, ngoja nikatafute kwanza msaada.
Mwanangu Zabibu, nakufa, nakufa mama.
Baba, jikaze babangu. Pole baba. Jikaze baba.
Zawadi!
Mama amezidiwa, tunampeleka hospitali.
Mungu wangu, Mungu wangu, mume wangu, mume wangu, Baba Zawadi, Baba Zawadi. Jamani, mume wangu jamani, jikaze, utapona.
Kumiliki kompyuta ilikuwa ni ngumu sana, kwani bei zake zilikuwa juu mno, lakini sisi Power Brand Shop tumelirahisisha hilo. Unaweza kumiliki kompyuta kwa gharama ndogo sana, na kompyuta iko yenye viwango vya juu. Kwa shilingi 195,000 tu unaweza kupata laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 unaweza kupata desktop kompyuta. Lakini pia tuna bidhaa nyingine nzuri kama vile hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera, CCTV kamera na vifaa vyake. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini, na tugawe chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.
Kimuona mtu anunui kompyuta, ujue ni shetani anafanya kampeni. Ununue kompyuta safi tena imara katika duka la Power Brand Shop.
Hai, kwa majina naitwa Jetruda Deogratias Mchinyeto. Kwenye tamthilia hii ya Zawadi nimecheza kama Zawadi. Ninaomba sapoti zenu wa Tanzania muweze kunipokea na msisahau kusubscribe na kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Swahili Nation kwa ajili ya kupata miendelezo. Asanteni.
Zawadi, oh Zawadi, Zawadi,